Yanga wazee wengi,
Vijana wengi sana ndio maana tunakula upepo wa bahari. Yani tuko vizuri aise. Ally Kamwe sijui alifikiria nini. Yaani hilo swala alilitoa Ally Kamwe.
sio kwamba wazee wengi ndio maana
Vijana wengi sana, wengi sana. Mpaka kuna vijana wengine waliamua kujiita wazee. Mwisho wa siku amebaki anasumbuliwa na mahakama tu, anakaa anarukaruka huko anarukaruka. Yule bado kijana, sio mzee yule. Sina kwambia.
Mmefika mapema bana. Wananchi hamna jambo dogo kumbe.
Ya, hatuna jambo dogo. Wanasema si kwamba si wazee wengi, sijui nini. Sasa watu wazilishe kwamba tukiachana na wale wazee wanaosema wazee, sisi kama vijana tunaona sasa hivi tunajisajili, nataka tuonyeshe kwamba Yanga wazee wapo na vijana wapo zaidi, yani wengi sana. Umeona? Kwa hiyo wakisema sisi wazee sawa, ni wajua kila mtu anaruhusiwa kusema chochote, kuongea chochote. Ila sisi tunajua kitu gani tunafanya. Kama si wazee kwetu ni wengi, kwao ni vijana, itajulikana, umeona eh? Kwa hiyo
Unawaambia nini wale ambao wako nyumbani wanasema bana huko leo hapa napoa tu, hata sio sehemu pa kwenda?
I say kama upo nyumbani na hujakuja hapa, hey, umechelewa.
Umechelewa. Umechelewa. Umechelewa.
Yaani umechelewa kwa sababu
Umechelewa. Nakusikitikia. Yaani nakusikitikia uliobakia nyumbani. Hujaja kushuhudia mambo ya Young Z. Young Z.
hatari.
Hebu waonyeshe kidogo, waonyeshe kidogo.
Upepo wa bahari. Yaani umeliona kama mzee kapu la pointi 3 mapema. Umeliona ile hapa. Yaani umeliona ile kapu la pointi 3 muhimu.
Kapu la pointi 3 mpaka bichi linafika.
Bwana nilikuwa na kakepu kumbe nilikuwa sijapiga. Bwana watu wa nyumbani Kigoma. Dar es Salaam ni kiboko, wanasema Dar es Salaam ni kiboko.
Kapu la pointi 3 linatolewa hilo. Hilo bana, hiyo ni kuonyesha tu kwamba Yanga hawajapoa wanapokuwa na jambo lao kwa 100% wana kwa kuongezea tutazame kamera.
Kwa kuongezea tu, ili tukio sio tu halijawahi kutokea Tanzania, bali Afrika na dunia. Klabu inafanya tukio kama hili, linawakusanya vijana pamoja, wanasherehekea pamoja. Just imagine yule kijana Ally Kamwe ni msemaji mbunifu dunia nzima, msemaji wa CAF.
Kapu tunatoa kapu.
Sana.
Ni msemaji wa klabu gani Afrika? Ni msemaji wa klabu gani Afrika aliwahi kubuni kitu kama hiki?
Hapana.
Sasa hivi tunakutana na watu tofauti tofauti kutoka mikoani wanakuja hapa. Sasa hivi sehemu imejaa hii. Kwa nini? Kwa sababu ya Dar es Salaam Young Africa. Makofi kwa Ally Kamwe. Makofi Ally Kamwe, nakwambia uishi milele.
Hatari sana, hatari sana.
Ally Kamwe uishi milele. Wewe ni mtu na nusu.
Unazungumziaje hapo Yanga si bana anajifikicha macho, upepo unakusumbua?
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ndo amesababisha sisi kutupa jeuri ya kutoka majumbani kwetu na kufika hapa kuja kuwaunga mkono ndugu zetu vijana wetu Young Z ambao leo wanazindua tawi lao rasmi, na ni tawi nimepata habari kwamba lina wanachama takribani 500 na zaidi na bado wanaendelea. Hilo ni jambo kubwa sana kwa sababu ukiangalia kiufupi ni kwamba hakuna Afrika nzima, mimi niseme tu kweli kama huyu ndugu yangu alivyozungumza kwamba Afrika nzima hakuna klabu ambayo imeweza kuwaunganisha vijana. Vilabu vingi barani Afrika wanaofanya ya mambo ya kuwa na kadi za wanachama ni watu kuanzia miaka 30 na kuendelea, 30, 35, 40. Umeelewa? Wengine wana miaka 60 lakini bado wanajiita wao ni vijana. Ushasoma vizuri, tumeona na vurugu zao. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, kitu cha msingi ambacho amekifanya ndugu yetu afisa habari, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Hilo limepitishwa kumbe.
Yeye ni mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika, na sio barani Afrika, tuseme hata dunia kwa ujumla, kwa sababu hakuna mtu mwenye cheo kama chake. Mimi niseme kitu kimoja, Ally Kamwe alichowazidi wenzake katika Afrika hii ni ule ubunifu. Unakumbuka nyuma ilikuwa slogan yake, tukienda kwenye mechi Chamazi, tukienda kwenye uwanja wa Taifa, kuna mtu anampa jina. Labda leo unasikia Max Day anakufa mtu goli 5, tukirudia akapigwa 2 goli 7, unasikia sijui Mwamnyeto leo tufanye hivi tufanye vile na vile. Watu wanadhihaki, lakini leo wamekuja kugundua kwa nini Ally Kamwe ana hiyo taratibu. Lakini yote kwa yote amekuja ameweza pia kuwaunganisha vijana. Hakuna kitu kigumu duniani kama kijana kwenda kuwaunganisha vijana wenzake wakawa kitu hicho kimoja. Leo tunakuja kuzungumza hapa, panaitwa Utamu Beach, si ndio? Leo tunakuja kuwaunganisha vijana, wanakuja kuunganishwa vijana na klabu yao pendwa. Vijana wengi wa Tanzania, vijana wengi wa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi wanaipenda klabu ya Yanga, au sio bana? Na ndio maana hata ili tawi wamelipa jina, bado njoo, wamelipa ili jina la kwamba Young Z, Young Z. Mshasema vizuri, mwana Mambo vipi?
Shwari kaka. Vipensi hamna.
Humu tu. Hebu nipe kidogo. Humu tu.
Yaani ni humu tu.
Humu tu. Leo ni nini?
Humu tu.
Humu tu.
Yaani leo tunapiga nyimbo humu tu.
Dada tutamalizia, subiri kidogo. Subiri kidogo.
Yaani ni humu tu.
Ni humu tu.
Humu tu.
Humu. Baba miuno ya. Humu tu.
Oya kapu.
Humu tu. Humu. Tupe kitu kidogo Twende kidogo. Amuogopi.
Balaa tupu.
Balaa tupu.
Golini kuna Diara, ila mtoto msheli akianzaga balaa tupu.
Balaa tupu.
Balaa tupu.
Balaa tupu.
Hapa kuna kibabage, kule kibwana Shomari, lakini jeshi balaa tupu.
Balaa tupu.
Balaa tupu. Kati na nungu nungu.
Balaa tupu.
Wameshutia Shehani, golikipa mtamzika bungu.
Balaa tupu.
Tumesajili majembe wao.
Wamesajili laini.
Oya kuja kushtuka wanangu.
Ubingwa 30.
Humu tu.
Humu tu.
Humu tu.
Humu tu.
Yaani ni humu tu.
Humu tu. Tuendelee na kazi.
Mimi nilitegemea vipensi vitakuwa vingi au nguo mmeweka kwenye mabegi.
Tuendelee. Naam. Vipo vipensi vipo. Ukifika muda wa kuoga, huyu ndugu yangu hapa na kipensi kiko humu.
Yaani mimi nimevaa
Sorry, yani ni ndu hatari.
Amuogopi vitambi?
Wenyewe wewe anakudanganya maneno nani kitambi wewe dada upendi kitambi wewe. Wewe upendi kitambi. Kitambi si ndio mambo yake yale nani? Au si ndio?
Kwamba vitambi vitakuwa wapi?
Wewe tuko bichi hapa tumekuja kufanya mambo yetu, unamwogopa nani? Mimi nakwambia Ally Kamwe ametengeneza kitu cha busara, kitu kikubwa. Hakijawahi kutokea Afrika. Nimekwambia hivi, kuwaunganisha vijana kuwa kitu kimoja ni jambo gumu mno. Lakini Ally Kamwe peke yake katika vilabu vyote barani Afrika ameweza, na leo vijana tunakuja kula burudani. Hey! Humo tu, humo tu. Eti anakuja mtu te. Kapiga goli kimoja te.
Hamuogopi. Nyie, nyie.
Amuogopi.
Wanangu nyie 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 nyie.
Amuogopi.
Nyie, nyie.
Amuogopi.
Wewe uogopi?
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 Ukisikia chama. Wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Ukisikia Pacome. Wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Ukisikia Mkude, ujue kuna Nkane, kuna Abuya na kuna Dube. Mama ya wataleta timu.
Wapi?
Kanyaga moto wa Jangwani.
Uogopi?
Watakuja kweli? Hawaleti. Wameukanyaga moto wa Jangwani. Sasa twende katili katili.
Hawaleti. Katili saga.
Katili katili.
Katili saga.
Wameatimba.
Katili saga.
Wameamunya.
Katili saga.
Wameakanyaga.
Katili saga.
Watayakoga.
Katili saga.
Nyie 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 nyie.
Amuogopi? Nye. Nye.
Nyie
Amuogopi? Nye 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 nye.
nyie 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 nyie.
Amuogopi?
Bana, hilo ni vibe la wananchi kuelekea uzinduzi wa tawi la Yangazia ambalo linaendelea, shughuli yake inafanyika hapa Utamu Beach.
Hiyo bado.
Wananchi wenyewe wako hapa tayari na sisi Mpenja TV tupo kwa ajili ya kukuletea utamu huu ambao unaendelea hapa Utamu Beach.
Na sifa cup.
Kapu la pointi tatu.
Sifa cup amesahau. Umeona sifa ile cup? Ndio kapu pekee ambayo inaweza likazama baharini na likatoka bila ndani nguo kulowana zilizomo.
Wewe, ili nazama na ulowi.
Kama unabisha, tunaenda sasa hivi pale mimi alitupa alafu aliloi.
Tunaliona.
Hebu twende. Wile twende tukapate shots tuone.
Alafu akakuletea lao.
Unaambiwa ili kapu halilowi hata likizama baharini. Mimi nakwenda kwa ajili ya kuwa shuhuda. Je, ni kweli halilowi? We maji yote ya bahari, kwa nini kapu lisiloane?
Nakupa nishikie ili nikupe nguo.
Bana, mzee wa kapu nitakudai.
Mimi nakwambiaje?
Likiloa unanipa shilingi ngapi?
Kuna nguo humo haliloi.
Mzee wa kapu, likiloa unanipa ngapi?
Nakupa zawadi.
Zawadi gani?
Unaweza kaondoka na mimi leo. Umesikia? Leo nampa zawadi. Likiloane likapu. Leo anaondoka na mimi.
Twende. Na viatu vyangu.
Leo anaondoka na mimi.
Bana, nakuwa shuhuda kwamba ili kapu kweli halilowi.
Leo anaondoka na mimi huyu.
Mzee wa kapu anapeleka kapu, tuone. Tuone. Moja. Mzee wa kapu anapeleka kapu baharini kwa ajili ya kulilowesha. Je, litaloa? Liachie. Ligeuze geuze mzee wa kapu. Sifa ya kapu. Bana, kapu linaelea. Fungua tuone. Fungua tuone yaliyomo yamo. Fungua tuone yaliyomo yamo. Ah, kweli bwana. Ah, mzee wa kapu, mbona kama maji yameingia?
Halijaingia maji ile hapa, hajaingia.
Si ajira kwenye zipu hata mwenyewe zipu si unaiona.
Ya kwenye zipu hayo. Umeona? Hizi huko nguo.
Ila umeona umeona ndani.
Nimekosa dau langu.
Sio vitu vingine.
Nimekosa dau langu.
Vingine
Wataona pointi
Bana, haya ni moja kati ya mengi ambayo yanaendelea hapa Utamu Beach Resort. Yanga Z wako hapa na tayari kama ambavyo unaona vijana wa kijani na njano zimeashaanza kushamiri hapa beach.
Nipende kuwaambia kapu ni moja tu la pointi 3 inapatikana da
Malizia.
Hayo mengine ni makapu ya sokoni.
Young Africans. Au mengine ni makapu ya sokoni ya kuemelea vitunguu.
Makapu ya sokoni. Wewe unaona kapu kama hiyo unaambiwa kapu la magoli. La kushika kabisa unaenda sokoni.
Na lile akiliweka limeoza.
Sokoni. Wanatuita hao magoli yenyewe
Mwambie ajaribu mje naye beach.
Tuko sana hapa Mpenja TV.
wanapewa timu wachezaji hawana vibali.
Mwambie mje naye beach.